Mama Angel nimempata.
Huko juu.
Mama Angel.
Hey, Mama Ashley.
Hebu kuja nikupe udaku.
Wewe nilikuwa nimekumiss, tujaonana siku ngapi yaki? Uko aje?
Yaani bado uko tu huku juu.
Niko tu huku juu nimekaa hapa kidogo nikatulia, lunch ive tukule, mambo.
Poa sana. Si uko na rata nikuletee mfanyikazi.
Uko aje? Ai, nakwambia mtu wangu sifanyi kazi na nini kunenepa tu na vyombo naoshewa na kuliwa, kupikiwa.
We, mimi nimekuletea udaku. Si unajua nikikuja nina maneno.
Ya last time. Songa hapa.
Brenda.
Wacha.
Acha nisongee karibu asitusikie. Brenda. Unajua tangu tung'ang'anie Brenda hapa niongeleshe.
Akuongeleshi.
Amenikasirikia.
Anakukasirikia nini na huyo bwanake mfupi? Anakasirika kwani blender ilikuwa yake ama ni yangu?
Nashangaa na huo bwana mfupi kama njugu nani anaweza mtaka?
Anakasirika kwa nini? Huyo bwanake hata akupatie bure, afadhali ujimwagie maji baridi. Huyo ni mtu gani huyo aliona?
Jana nikienda kwa duka na hao wanaingia na bwana yake.
Eh, venye wanajifanyanga wanashikana.
Nakwambia alinisize design nyingine.
Eh, like akuongeleshi kabisa hata salamu.
Nilimsalimia kani ignore.
Na si wachane naye Mama Ashley, unaishi kwa mapua yake.
Bwanake pia ananiangalia hivi. Nashindwa sasa huyu anaringa nini huyu bwana mfupi huyu?
Mimi nakuuliza swali Mama Ashley, unaishi kwa mapua yake? Si wachane na yeye. Unajua ukiishi kwa mapua ya mtu akikufanya nini?
Mwache tu.
Unatoka ndani. Unashangaa utaenda wapi?
Last time si walipendana hivyo. Si walipendana hivyo. Iliisha aje?
Eh, wachana. Mimi hata in fact juu kwa hiyo story wewe ni rafiki yangu na kuongeleshi, pia mimi naenda kumcut off.
Achana na yeye.
Naenda kumcut off.
Uwezi niambia rafiki yangu wewe mwenye aniongeleshi wewe unamuongelesha.
Eh.
Hiyo si urafiki.
Hakuna. Unajua mimi nikikutana naye kwa barabara anajifanyanga tu, oh, sijui nini bibi ya governor.
Sasa tumpite.
Unajua sana najuanga mimi ndo kusema hapa. Si unajua mimi na governor ndo tunavuma hii mtaa.
Tunakutambua Mama Angel.
Eh, sasa mimi haiwezi akanipita.
Wewe hata utakuwa caretaker hapa.
Sasa wacha nikwambie, jana hey, ilikuwa saa ngapi? Kitu masaa ya asubuhi hivi. Nikachukua simu ya governor, nikajitumia ka credit. Na unajua ni ya ngapi?
Utaniua. Hakuongea.
Mia ngapi? 500.
Uogopangi huyo mbaba venye ni mkubwa hivyo wewe.
Eish. Sasa kama kuna mtu mwenye governor akisikia tu akifanya tu aha, na anaingia chini ya kiberiti, ni mimi sasa. Mimi ndo kusema.
Naangalianga bwana yako jioni hivi na imagine vitu unamfanyianga.
Hiyo simu sijui nani ananipigia ni kama ni governor sijui alikuwa na sahi maneno
Ama ni yeye. Usireceive saa hii. Ama ameniona nikikuja hapo. Huyo bwana yako naye ni kama nipendangi sijui. Ni kama anaona na kuharibu lakini mimi ni nani?
akupendi, lakini mimi
Nitakuja.
ni mimi na wewe Mama Ashley, mtu aweza akatutenganisha hapa.
Anipende asinipende nitakuja.
Sasa mama, hey, habari ndo hiyo, tunapikiwa.
Au kuchokora manini WhatsApp.
Nilikuwa nataka kuchokora. Unajua sasa ni ile governor alikuwa amelala, nikachukua tu kidogo. Unajua kitu ya kwanza ni pesa, wachana na love kwanza. Nikajitumia credit. Sasa ile nataka kuingia naanza kuchokora kwa WhatsApp nini, akachukua.
Bora ulishapata pesa.
But mimi ni nani? Bora nishapata pesa mama, afanye vitu zake bora.
Pin ulijua?
Pin sasa hey, niko na kibarua.
Jua.
Niko na kibarua lakini nimeijua.
Jua pin mama, jua pin.
Si ndio?
Mi wangu. Nimemkalia, mi withdraw venye nataka.
Najua.
Mi withdraw pesa za zenye nataka.
Nakujua Mama Ashley. Mpaka kwa ATM.
Aish, ni nini sijui ya baba ya Ashley ni mimi? Ni nini sijui?
Good.
Kila kitu najua. Huo mbaba huo
Wacha nikwambie
nikimuitishanga tu simu hivi atafikiriangi mara mbili.
hata wafanye wanafanya nini, hata watembee huko nje waone majenzi, waone hao size ndogo ndogo. Imagine sisi, wacha nikwambie kitu moja, unaekanga kalavu kando na unaweka what you want kwanza.
Aish. Mapenzi ni ya wazungu.
Eh, ni ya wazungu.
Mapenzi wa Afrika ni kiherehere inatusumbua.
Bora tu muweke hapa. Akulipie nyumba, alipie hata school fees, akununulie chakula. Kwanza mimi saizi venye nimeandikiwa maid. Najaribu tu kutafuta tu kwa kisirani tu. Naamka hivi asubuhi kucha inaniambia leo uanze nini, naamka hivi.
Anza, usitulie, usinipe amani.
Eh, ndio huyo sasa anapiga.
Mimi hata sasa nafikiria next time sasa Ashley nimtoe ile shule.
Eh, na sung'ang'anie.
Hii shule imefunguliwa ile mpya. Nasikia ni expensive.
Ng'ang'ana huyo mtu pia.
Na atakuwa nachukuliwa mambo ya mtoto wangu kutembea hapa Nairobi kama watoto wa ushago.
Oh. Peleka huko. Peleka, alafu acha nikwambie kitu moja, mwambie akuandikie maid. Una venye mimi niko na maid hapa. Mama Ashley usihangaike, mgongo itavunjika.
Inavunjika mama, nafua.
Eh, mwambie akuandikie maid.
Nafua. Kumbuka kuchota maji chini kupanda nayo juu.
Ash.
Sinalala saa 6 usiku.
Mwambie akuandikie maid. Una mimi saa hizi naambiwa tu